Mimi nimemuona rais wa kwanza. Kwanza nilikuwa chini ya mkoloni, nimemuona rais wa kwanza, nimemuona rais wa pili, na sisi tulisomeshwa na rais wa kwanza. Nimemuona rais wa pili, nimemuona rais wa tatu, Mzee Mkapa rafiki yangu yule, nimemuona rais wa nne ambaye umri tunalingana, nimemuona rais wa tano amesoma Mkwawa kama mimi, umri mdogo kidogo kwangu, sasa yuko Mama Samia. Sasa najua tuko watu wa vyama vingi hapa, na mimi sifanyi debe, mimi ni mchungaji, sifanyi debe lisilo na sababu. Kwa utulivu wa nchi yetu kwa miaka yote hiyo, bado nataka niwahakikishie na wahakikishia bado Mama Samia ana uwezo wa kuongoza nchi hii miaka 5 mingine.
Makofi mazito, makofi mazito.
Na wanaonichukia waelewe mimi ni mchungaji tena msomi profesa. Nimepima haya maneno niliyosema. Kwa kuangalia elimu, ameweka vipaumbele katika mambo ya muhimu sana. Moja ni elimu, mengine ni afya, kama vile Mwalimu Nyerere alivyokuwa ameiseti nchi.